Mjadala ndivyo ambavyo tunaianza kwa sasa, msikilizaji, ikiwa ni saa 3 na dakika 21 kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na mjadala ambao tuko nao kwa siku hii ya leo. Endelea kunitumia ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho utaendelea kukisikiliza hapa kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Naitwa Faustin Madilisha. Kumbuka tu kwamba tunaenda mpaka saa 4 kamili za asubuhi ambapo tutakuwa tunatamatisha mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Leo tunazungumza kuhusiana na aina za ulemavu. Kumbuka mada hii tulikuwa nayo kuanzia kama wiki mbili zilizopita hivi tulikuwa nayo hapa siku za Alhamisi, na siku ya leo tunaendelea na magonjwa ambayo tuko nayo hapa. Tuko naye Amos Andrew, lakini pia Frank Yefta katika kuzungumza, ambapo Amos Andrew atatupitisha kunako ugonjwa ama aina za ulemavu ambao unajulikana kwa jina la galactosemia, lakini pia Frank Yefta atatupitisha kwenye ugonjwa unaojulikana kama autism ama usonji. Karibu sana msikilizaji, uweze kufahamu mengi kuhusiana na kile ambacho kwa siku ya leo wametuandalia ndani ya kipindi hiki. Endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Nikianza na Amos Andrew, tuanze kufahamu ugonjwa huu wa galactosemia. Ni ugonjwa gani hasa mtu anapozungumzia ugonjwa huu?
Tunapokuwa tunazungumzia galactosemia, cha kwanza huwa hapa sio ugonjwa ila ni ulemavu. Ni ulemavu wa akili ambao unasababishwa na kimeng'enya ambacho ni muhimu sana katika umeng'enyaji wa chakula kushindwa kufanya kazi yake kama ambavyo inatakiwa. Hicho kimeng'enya kinaitwa ni galactose 1 phosphate. It means kwamba hiki hapo kimeng'enya kinakuwa ni muhimu sana kwenye kuconvert galactose kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye glucose. Sasa ambapo hiki kimeng'enya kitashindwa kufanya kazi yake effectively au kitashindwa kumeng'enya kile chakula kutoka kwenye galactose kwenda kwenye glucose, ndipo ambapo huyu mtoto anapata hili tatizo ambalo tunaita ni galactosemia. Na hii galactose ni aina ya vyakula ambavyo ni vya wanga, ambavyo ni carbohydrate, ndicho ambacho hiki kimeng'enya kinajihusisha sana kwenye kumeng'enya hivi vyakula. Lakini pia mfano mzuri maziwa, milk ya haya maziwa nao pia yana hivyo virutubisho vya carbohydrate. Kwa hiki kimeng'enya nani cha galactose 1 phosphate ndicho ambacho kinasaidia kumeng'enya au kukonveti kile chakula ambacho mtoto anakuwa amekula kutoka kwenye ile hali ya kawaida kwenda kwenye hali ambayo inahitajika katika kiwango cha mwili.
Tukiangazia kwenye hicho hiyo aina ya ulemavu, ni kivipi sasa unaweza ukamtambua ama kinaanza kwa mtoto wa miaka mingapi, lakini pia ni kwa namna gani tunaweza tukatambua kwamba yes, huyu mtoto ana ulemavu huo?
Cha kwanza kabisa, ndugu msikilizaji, nadhani zipo dalili nyingi tu, lakini leo nitakuja na dalili chache ambazo zinaweza zikakusababisha. Ni dalili common sana kwa watoto ambazo zinakuwa zinatokea, na mama yoyote yule haina haja ya kwenda hospitali, unaweza ukamwona tu mtoto wako ukajua huyu mtoto yawezekana akawa na hili tatizo, hatimaye unachukua hatua kwenda kuchukua vipimo. Dalili ya kwanza kabisa, mtoto anakuwa kwenye swala la kula yani anakuwa hali kivile, tunaita poor feeding kitaalamu. Kwa mtoto anakuwa akijaribu kula anatapika au anaharisha. Unaona, kwa mtoto anakuwa tunajua kwamba mtoto anapokuwa anapata ile hali aidha ya kuharisha au kutapika, automatic ile hamu ya kula hata kama ni kwa mtu mzima inakuwa haipo kabisa. Kwa hiyo mtoto anakuwa hana ile hamu ya kula kwa sababu ya hii hali ambayo inakuwa inamkumba, hali ya kutapika lakini pia kuharisha. Kwa mzazi ambapo utakuwa unaona mtoto wako ni mtoto mdogo ambaye anaweza kaa ni chini ya miaka mitatu. Ya chini ya miaka mitatu Lakini pia hapa tunazungumzia huu ugonjwa unaenda mpaka kwenye umri ambapo mtoto atatoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima, it means kwamba mpaka kwenye bare. Kuna baadhi ya vitu huku mbele nitaenda kuvizungumzia, lakini ni umri wote wa utoto, it means kwamba kuanzia mwaka mmoja mpaka ule umri wa kuvuka umri wa utoto kwenda utu uzima. Tunakuja kuona kwamba mzazi ambapo utakapoona kwamba huyu mtoto ukishamwekea chakula, ukimwita kwenye kula, ndio hivyo anakuwa hana hamu kabisa ya kula ile chakula. Lakini pia hata kama akijaribu kula, unaona ile anavirudisha. It means kwamba anatapika. Kama hatotapika, basi unaona haraka sana anaanza kuendesha mwenge au anaanza kuharisha, au vyote kwa pamoja. Unakuta mtoto anaharisha lakini pia anatapika. Kwa ndio maana ni dalili ya hatari sana kwa mtoto ambao mzazi anaweza akaitambua kwa mapema. Lakini pia kuna swala jingine tunaita kwenye milestone stage. Yani ni yale makuzi ya mtoto. Aidha labda mtoto akishazaliwa, tunategemea kwanza mtoto aanze kukaa. Baada ya kukaa aanze kutambaa, kutambaa aanze kusimama, kusimama aanze kutembea. Lakini huyu mtoto mwenye tatizo la galactosemia, unakuta zile hatua muhimu za mtoto kuzipita anakuwa afanye nini? Hazipiti. Kama ni kutambaa, utakuta mtoto hawezi kutambaa. Kama labda ni kusimama, unakuta mtoto hawezi kutambaa. Hizi hapo ni hatua muhimu sana kwa mtoto ambazo ukishamuona mtoto wako kama ni mzazi unamwona hawezi kutembea, lakini umri kabisa wa kutembea umeshafika, umri labda wa kutambaa umeshafika, mtoto unamkuta hawezi kufanya au hawezi kupitia hiyo hatua. Kwa hiyo nayo ni dalili mojawapo ambayo inawakumba watoto au ni dalili mojawapo ya huu ulemavu ambao tunaita ni galactosemia. Lakini pia kuna dalili mojawapo ambayo mzazi moja kwa moja unaweza ukaiona. Dalili yenyewe ni ngozi kuwa ya manjano kwa mtoto. Kwa mtoto kishamwangalia hivi, automatic rangi ya kawaida ya mtoto tunakuwa tunaifahamu. Lakini sasa rangi ya ngozi inabadilika na kuwa rangi ya manjano. Nadhani manjano kila mmoja tunafahamu. Ya rangi ya manjano kwa haiko katika uhalisia wa kawaida. Unaona? Hii hapo inasababishwa na nini? Hii hapo inasababishwa kuna vitu tunaviita kuna vitu ambavyo vinasababisha hii ngozi kubadilika kutoka katika rangi ya kawaida kwenda katika rangi ya manjano pindi ambapo uvunjavunjaji, tunasema kuvunjwa vunjwa kwa zile red nyekundu za damu, red blood cell, unaona zinapokuwa zinavunjwa vunjwa, tunategemea kwamba yule mtoto atafanya nini? Atachukua ile rangi halisia nini ya ngozi. Lakini endapo kutatokea shida katika huo uvunjavunjaji wa seli nyekundu za damu, ndio matokeo yake huyu mtoto tunafanya nini? Tunamuona ana rangi nyekundu. Unaona? Sana rangi ya manjano, sorry, anakuwa na rangi ya manjano. Kwa hiyo hapo ni dalili kabisa. Ukishamwangalia tu mtoto wako hivi, unamwona mbona kama huyu mtoto hana rangi ya kawaida? Mbona kama ana rangi ya manjano? Kwa hiyo hapo ni dalili moja hapo ya mtoto ambaye anakuwa na hili tatizo.
Naam, ni Amos Andrew huyo msikilizaji ambaye ametupitisha, umezifahamu, umefahamu ugonjwa huo, lakini dalili zake ni zipi na unaathiri watoto kuanzia umri gani? Kwa wewe ambaye unatusikiliza, una nafasi ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746112235. Tutumie ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Naitwa Faustin Madilisha, niko hapa ndani ya mjadala, niko na Frank Yefta, lakini pia niko na Amos Andrew katika mjadala tukizungumza aina za ulemavu ambazo tumekuwa nazo kwa wiki kadhaa, tukizungumza kuhusiana na aina hizi za ulemavu wa akili, ambapo kwa siku ya leo Amos Andrew anayetupitisha hapo kwenye ugonjwa ama aina inayojulikana kwa jina la galactosemia, ambapo ametupitisha kwenye maana yake, lakini pia dalili zake pamoja na watu ambao inawapata umri wake watoto kuanzia umri wa miaka mingapi na umri upi ambao ugonjwa huu unampata, dalili zake unaziona huko. Lakini kwa sasa Amos, ningependa zaidi tutamatishe kwenye ugonjwa huu kabla hatujaenda kufahamu ugonjwa wa autism ambao atauelezea Frank Yefta. Tumezungumza kuhusiana na dalili ya ugonjwa huu, lakini pia watoto ambao wanaathiriwa sana na ugonjwa huu. Pengine mtu anapopata ugonjwa huu ni nini matokeo yake sasa anapopatwa na ugonjwa huu aina ya ugonjwa huu aina ya ulemavu huu ambao umeuzungumza hapa, matokeo yake yanakuwa ni vipi? Ni kwa namna gani anaathirika?
Cha kwanza, kama ambavyo tumesema kwamba huu ugonjwa unasababishwa na kimeng'enya ambacho kinajulikana kwa jina la galactose 1 phosphate. Kwa hiyo endapo kitashindwa kukonveti vyakula ambavyo vina madini ya wanga kutoka kwenye galactose kwenda kwenye glucose, moja kwa moja kile chakula ambacho kinatakiwa kimeng'enywe, kile kimeng'enya kimeshindwa kumeng'enya. It means kwamba kile chakula kinaenda kuwa ni sumu mwilini, ambapo kinaenda kumsababishia mtoto anakuwa na tatizo la ini. Unaona, kwa ini lake linapata shida, kwa sababu kuna sumu ambayo ini inaweza ikahimili, kwa sababu tunajua kwamba katika ini ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu ambao kinadili na nini? Na sumu. Sasa kama hiki kimeng'enya kitashindwa kuconvert kutoka kwenye glucose, it means kwamba kile chakula kinakuwa kama ni nini? Ni sumu. Kwa hiyo tunaona mtoto atakuwa amepata nini? Atakuwa amepata tatizo la ini. Kama amepata tatizo la ini, it means kwamba kila chakula ambacho atakuwa anakula cha hii aina moja kwa moja kitakuwa kinaenda kuasili ini. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtoto ini lake, na ini ni muhimu sana katika binadamu yoyote ule. Kwa atakuwa anaendelea kuasilika, atakuwa anaendelea kuasilika, atakuwa anaendelea kuasilika. Lakini pia swala jingine ambalo huyu mtoto anaweza akalipata au tatizo jingine ambalo anaweza akalipata, anaweza akawa na matatizo ya akili. Kwa sababu kama sumu ikishakuwa mwilini, maana yake kwamba kuna vitu ambavyo kuna mawasiliano ambayo yanatakiwa, lakini pia kile kirutubisho ambacho kinatakiwa kupatikana mwilini kina mchango mkubwa sana kwenye ubongo wa binadamu. Kwa hiyo ubongo utashindwa kupata vile virutubisho ambavyo vitamsaidia au vitamjenga mtoto katika nini? Katika akili. It means kwamba katika kutumia akili au katika ubongo wake kutakuwa na matatizo. Kwa hayo matatizo yanaweza akamsababisha mtoto kwenye aidha labda kwenye swala la kufikiri, ndio ile mtu unamuuliza kwamba 1 jumlisha 1 ni ngapi? Unamkuta mtu anafikiria hata ndani ya dakika 3. Baadaye hapa anakuja kukupa jibu, au inawezekana asikupe jibu moja kwa moja. Nini? Amepata athari kutokana na nini? Ubongo umeshindwa kupata vile virutubisho ambavyo vinamjenga mtoto katika afya yake ya akili. Lakini nilisema hapo mwanzo kwamba huyu mtoto, hawa watoto ambao wanaathirika na hili tatizo la galactosemia ni mpaka umri ule wa kubarehe. Ndio hii hapa point ambayo naenda kuizungumza au mada ambayo naenda kuizungumza, madhara mojawapo ambayo anaweza akayapata kwenye masuala ya urutubishaji. Huyu mtoto akishafikia ule umri sahihi wa kubarehe, wa kupevuka, hasa kwa mtoto wa kike, atashindwa kufanya nini ule upevukaji au kupitia kile kipindi tunakiita nini cha barehe. Kwa hiyo kama atashindwa kupitia kile kipindi cha barehe, it means swala zima la uzalishaji, yani la urutubishaji kwake, hata kama atakutana na mwanaume ni linaweza likawa ni nadra sana kupata ujauzito, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekosekana katika mfumo wake wa uzazi au katika kuhakikisha kwamba labda zile ovary zake zinakomaa kufikia asilimia fulani ambazo zinaweza zikasababisha zikikutana na mbegu ya mwanaume, basi zinaweza kufanya nini? Kusababisha yule binti akapata ujauzito, kwa anapata hiyo tatizo. Lakini kutokana na muda, ngoja niende haraka haraka. Kuna swala zima la kuongea. Utashangaa mtoto kwenye kuongea anakuwa hawezi kuongea baadhi ya maneno au hawezi kutamka baadhi ya maneno.
Inabidi uwe makini sana kumsikiliza. Yawezekana muda mwingine akawa anazungumza usiwe unamuelewa. It means kwamba huyu mtoto anakuwa ameasiliwa na huu ugonjwa. Lakini kuna namna ambavyo huyu mtoto tunaweza tukamsaidia. Ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza, kuna kitu tunakiita ni galactose free diet. It means kwamba hiki hapa ni kimeng'enya ambacho kinaenda kumsaidia mtoto kupata vile virutubisho ambavyo alivikosa katika umeng'enyaji wa kutoka kwenye galactose kwenda kwenye glucose. Sasa sisi tuna huyu mtoto akishakipata hiki kitu ambacho tunakiita ni galactose free diet au hii diet, kwa moja kwa moja kama ni ubongo utaenda kupata vile virutubisho ambavyo vitamsaidia mtoto kupata afya ya akili. Kwa kama labda ni katika swala zima la upevukaji na kubarehe, pia kitenda kusaidia mtoto anaweza akabarehe na akapitia stage ya kubarehe. Lakini pia kuna kitu tunakiita newborn screening au early intervention. Ndio maana tunawashauri kina mama wanapokuwa ni wajawazito wasikate tamaa kwenda kliniki, kwa sababu kliniki inamsaidia kujua maendeleo ya mtoto, ambapo kama mtoto atajulikana kwamba huyu mtoto ana shida, basi tunaita kuna ule usubutu wa mapema kabla tukio halijakomaa. Kwa ataanza kutibiwa yule mtoto au ataanza kupata tiba ambayo ni muhimu ya kumsaidia mtoto kabla hajazaliwa, kutoka akiwa tumboni mpaka ambapo atakapokuja kuzaliwa, huyu mtoto atakuwa fanya nini? Atakuwa ili tatizo limepungua au linaisha. Lakini swala jingine, nutritional support au tunasema kwamba virutubisho ambavyo vinaweza vikamsapoti huyu mtoto kutoka kwenye hili tatizo na akapata vile virutubisho ambavyo amekuwa amevikosa. Swala zima kwa mfano, kuna vitu ambavyo hashauriwi sana mtoto kula akishakuwa na hili tatizo. Ndio maana tunaita nutritional support, kwa sababu kuna vile vyakula ambavyo vinamsaidia yeye, lakini kuna vyakula ambavyo vinaendelea kumuongezea tatizo. Kwa mfano tu kuna hizi yogurt, ice cream, unaona hizi hapa ni vyakula ambavyo vina sukari nyingi sana ambayo sio ya kawaida, ambapo kama huyu mtoto ana hii tatizo hatakiwi kuvila hivi vyakula, kwa sababu ile sukari inahitajika kutoka kwenye ile uhalisia ambao ni sukari iende kwenye glucose. Glucose it means kwamba ni sukari ambayo inahitajika, ni kiwango sahihi ambacho kinahitajika mwilini. It means kwamba ikiwa sio glucose ni hatari kwa nani? Ni hatari kwa binadamu na kwa mtoto pia. Kwa ndio maana kuna vyakula ambavyo mama anashauriwa awe makini sana kumpatia mtoto wake kama ambavyo nimesema.
Na msikilizaji, huyo ni Amos Andrew ambaye ametupitisha kwenye aina hiyo ya ugonjwa ama ulemavu wa akili ambao ametupitisha kwenye ugonjwa huo wa galactosemia. Lakini kwa sasa ni rejee kwake nimkaribishe Frenki Yefta kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na ugonjwa wa autism ama usonji. Karibu Frenki kwa ajili ya kutufafanulia zaidi kuhusiana na ugonjwa huo.
Asante ndugu mtangazaji. Autism ni aina ya ulemavu ambao kwa Kiswahili unajulikana kama usonji. Na neno autism limetokana na neno la Kigiriki ambalo linajulikana kama autos, ambayo autos maana yake ni self, ambayo hii self inabeba maana ya extreme isolation, yani kujitenga. Kwa hiyo autism sana sana inazungumzia habari ya kujitenga, kwamba mtoto anakuwa anajitenga. Lakini nje na hilo, ulemavu wa autism unaweza ukaugundua mtoto akiwa na miaka 3. Yaani mara nyingi dalili zake tunaziangalia kwa mtoto akiwa na miaka 3. Na kwa magonjwa mengine ya ulemavu kama ulemavu wa akili mara nyingi huwaga ni miaka 17 na kushuka, yani chini ya 18. Lakini huu mara nyingi tunaangalia kabla ya miaka 3. Kwa maana kama mimi mtu mzima sasa hivi naweza nikawa na dalili za kujitenga labda, lakini uwezo kanisema kwamba na autism. Sana sana tunaangalia kwa watoto. Lakini nje na hilo, walemavu wa hii autism au wa usonji mara nyingi huaga ni watu ambao hawawezi kuwasiliana, yani wanakuwa na changamoto katika kuwasiliana kwa njia ya mazungumzo ya kutamka na njia ya vitendo.
Yani verbal na non verbal kwa kitaalamu, yani kuzungumza kwa njia ya ishara. Mfano umemwambia njoo, kuna zile ishara za njoo. Umemwambia ndio, ile ya kutikisa kichwa, kwamba unakuta wao hawawezi kufanya hivyo. Lakini nje na hilo kuna dalili kuu tatu za kutambua kwamba mtoto huyu ana ulemavu wa autism. Na mara nyingi tunapozungumzia hizi aina za ulemavu, mara nyingi tunaangalia kwa watoto. Yani tunaangalia kwa watoto. Kwa hiyo kiujumla, kuna dalili kuu tatu za ugonjwa wa autism. Kwamba unaweza ukamgunduaje mtoto na autism, utamwangalia katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo inatambulisha kwamba huyu mtoto ana ulemavu wa autism inakuwa ni kwenye mawasiliano. Na tunaposema mawasiliano tuna maana ya kuzungumza. Kwamba yule mtoto utamwona hawezi kuzungumza akiwa na watoto wenzie au akiwa darasani akiwa anajifunza, anakaa kimya, yani anakuwa ni mtu wa kukaa kimya. Anaweza kaingia darasani labda kipindi kina dakika 80 akatoka hajaongea, yuko kimya muda wote, yuko kimya, yani hapendi kuongea kiujumla. Lakini kingine kwenye kujifunza masuala ya kuzungumza, yani unamfundisha kuzungumza. Kwa mfano kuna hizi maada za mashuleni unakuta kwamba mwanafunzi labda aweze kujitambulisha, aweze kueleza shida yake. Hizo maada yani hawezi kujifunza kabisa. Lakini kwenye cha tatu hapo kwenye kuzungumza, hata kuelewa zile taarifa ambazo zinatoka kwenye mazungumzo, mfano anafundishwa, yani kule kupokea taarifa zinazokuwa zinatoka kwa mwalimu, kureceive information inakuwa ni changamoto kwake, yani hawezi kabisa. Lakini upande wa pili tena, kwenye sifa kuu ambayo tunaangalia kwa watoto wenye autism, kwenye socialization, kwenye kushirikiana au kuchangamana, unakuta huyu mtoto hawezi kuchangamana na watoto wenzake, anakuwa ni mtoto wa kujitenga. Lakini sifa kuu ya tatu unakuta kwenye imagination. Na naposema imagination, yani unakuta mtoto yule kama amependa chakula cha aina fulani, yeye anakuwa anapenda kula chakula cha aina hiyo tu. Kama amependa kukaa sehemu fulani, yeye anapenda kukaa sehemu ile ile tu. Kama amempenda mwalimu fulani, yeye anataka mwalimu yule yule. Kwa hiyo unakuta wanapenda kitu cha aina moja. Lakini sifa zingine za ziada ambazo zinaweza kufanya labda mtambue kwamba mtoto wako au mtu fulani ana autism, utawamuona yule mtu anapenda kurudia tabia. Yaani anafanya matendo kwa kurudia. Mfano anakula chakula fulani, anarudia chakula kile. Yaani anakuwa anarudia vitabia tabia. Na ukimwambia badilika, fanya hivi, anza kuvaa labda, anavaa labda nguo aina fulani, ambadilisha kwamba anza kuvaa nguo aina hii. Yule mtoto anakataa, anakwambia mimi nataka nguo za aina hii. Yeye utakuta anavaa nguo nyekundu tu, au anavaa nguo za njano tu, au anavaa kitu fulani. Kwa unakuta hawabadiliki kabisa, hawezi kubadilika. Na dalili za mwanzo kabisa kwa pale mtoto anapokuwa amezaliwa, mara nyingi tunaangalia ndani ya ile miezi 6 kwamba mtoto baada ya kuzaliwa kuna tabasamu yoyote ameionyesha ndani ya ile miezi 6 ya mwanzo baada ya kuzaliwa. Utakuta watoto wengi kuna tabasamu, wazazi wanajua, unakuta mtoto anacheka kana kuangalia kanacheka, lakini watoto wa aina wenye ulemavu huu wa autism unakuta hawezi kucheka kabisa wala hawezi kutabasamu ndani ya miezi 6. Lakini hata zile wanasema ndani ya miezi 12, yani ndani ya mwaka miezi 6, kuna zile babbling unakuta watoto wanapenda kusema, unasikia anasema akiwa analia anasema a a, anasema a a ba ba, ambao ni babbling wanasema. Unakuta yani yule mtoto hawezi kusema hivyo namna hiyo. Na kwa hiyo ukishaona mambo kama hayo unakuwa unajua kabisa huyu mtoto wangu anaweza kawa na ulemavu wa autism. Lakini nje na hapo unaweza ukaenda na kwa wataalamu wa mambo hayo wakakupa maelekezo zaidi.
Naam, huyo ni Frank Yefta ambaye amezungumza kuhusiana na ugonjwa huo wa autism ama usonji. Bwana, moja kati ya magonjwa ambayo pengine watu huwa wanafikiria, unajua sisi kwenye jamii zetu mtu akiona tu kwamba kuna namna fulani mtoto wake hayuko sawa, kinachopelekwa kwenye ushirikina, ikiwemo gonjwa la usonji.
Ndio.
Watu wengi sana wanakimbilia kwa waganga hawa ambao wamekuwa mara nyingi tumekuwa tukishuhudia matukio yao sio mema sana, lakini swala ni kwamba ugonjwa huu unahusishwa sana na swala zima la mambo ya kishirikina. Pengine kwako wewe, kwa mwananchi ambaye anawaza kuhusiana na hilo, una chochote cha kumwambia ama kumwaminisha kwamba huu ugonjwa sio wa kulogwa bali ni kitu cha kawaida tu na kitu ambacho kinaweza kikatokea kwa binadamu yoyote?
Ni kweli kabisa. Labda niende moja kwa moja kwenye sababu kwamba huu ugonjwa unasababishwa na nini, ili watu watoke kwenye dhana hiyo kwamba labda huu ugonjwa ni wa ushirikina au unatokana na mambo ya tofauti. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea mzazi kuzaa mtoto ambaye ana autism, ana ulemavu wa usonji, ya kwanza ni genetic factor. Na tunaposema genetic factor ni mambo ya kurithi. Tunaposema kurithi mara nyingi tunaangalia zile chromosome ambazo tulikuwa tukisema hata kwa vipindi vya nyuma. Kwamba unakuta chromosome zina shida, yani chromosome unakuta zina shida kwenye jini, ma DNA unakuta zina shida. Kwa hiyo zile shida zinakuja kupelekea kwenye uumbaji wa yule mtoto au utungwaji wa yule mtoto akiwa yuko tumboni anakuwa na shida, ambayo ile shida inakuja inapelekea mtoto kuzaliwa na autism. Lakini nyingine ni wanawake wanaokuwa wajawazito, unakuta na kisukari, sana sana wagonjwa wa kisukari. Unakuta wale wagonjwa wa kisukari kuna vitu unakuta wanazuiliwa vyakula vya aina fulani, lakini nje na vyakula hata miili yao unakuta ni dhaifu. Kwa hiyo hata utungaji wa mimba kusapoti kile kiumbe ambacho kiko ndani kwa habari ya lishe na mfumo mzima wa maisha unakuta ni changamoto. Kwa kutokana na kwamba ukosefu wa vile virutubisho ambavyo inatakiwa vile ule mzazi, sana sana kwa wamama ambao unakuta ni wajawazito lakini wana ugonjwa wa kisukari, kuna vyakula unakuta wanazuiliwa, unakuta inakuja kuandamine ukuaji wa ule mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo yule mtoto akishakosa virutubisho vya aina fulani, unakuta vinampelekea yeye uwezekano wa kuzaliwa na ulemavu wa usonji. Lakini kingine ni wazazi ambao unakuta wanabeba mimba au unakuta ni ule uzazi wa muda mrefu, na sana sana tunaposema muda mrefu, mzazi yani unazaa unabeba mimba ukiwa na umri mrefu, sio muda mrefu, nikosoe hapo.
Uzee.
Uzeeni.
Mimba za uzeeni tuseme, yani zaidi ya miaka wanasema 35 na kuendelea, 35 45 kuta mtu anabeba mimba. Kwa hiyo unapobeba mimba ukiwa katika umri wa uzee, tuseme uzee, unakuta na yenyewe inaleta changamoto ya kuweza kuzaa mtoto ambaye ana shida ya usonji. Lakini si kwamba ni moja kwa moja kwamba kila mtu ambaye ana umri mkubwa anaweza kazaa mtoto wa hivyo, hapana. Hayo ni makadirio ya kitaalamu kwamba walio wengi wanaokuwa huko wanazaa, lakini si wote. Lakini cha nne ni lile swala la kunywa pombe kwa mama mjamzito. Kwamba unakuta mama mjamzito anakunywa pombe, ile pombe inakuja kuzalisha sumu mwilini, ambayo ile sumu mwilini inaenda kuasili ukuaji wa ubongo wa mtoto. Hatimaye unakuta anazaliwa mtoto ambaye ana usonji. Lakini kingine ni harufu mbaya, mzunguko wa harufu mbaya katika mazingira ya mama mjamzito. Unakuta mama mjamzito labda anaishi karibu na taka zinazotoka kiwandani, au anaishi katika mazingira machafu yenye madimbwi, maji machafu. Ile hewa anavyokuwa anaivuta inakuja kuasili mfumo wa ubongo wa mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo mazingira machafu na mchanganyiko wa viharufu na kemikali mbalimbali unakuta zinaenda kuasili mtoto ambaye yuko tumboni. Hatimaye mama anaweza kazaa mtoto ambaye ana usonji. Lakini kingine ni stress wakati wa mimba, yani mawazo, msongo wa mawazo kwa mama mjamzito. Unakuta mama mjamzito na msongo wa mawazo, mtoto akiwa yuko tumboni, unakuta ule msongo wa mawazo unakuja kuasili ukuaji wa yule mtoto ambaye yuko tumboni. Sasa matokeo ya ule msongo wa mawazo nakuta anapelekea mama yule kuzaa mtoto ambaye ana usonji. Lakini si sababu moja tu inatosha kwamba labda kwamba mama ukiwa na mawazo unaweza ukazaa huyo. Haya ni makadirio ya kitaalamu na ni sababu ambazo zilifanyiwa uchunguzi na wataalamu wakagundua kwamba hivi vitu vinaweza vikasababisha. Lakini kingine ni vitamin deficient, ni nani, masuala ya vitamini. Ndio maana utakuta mama wajawazito wanaenda kliniki wanapewa vitamins. Zile vitamin ukizikosa, kuna namna fulani ambazo zinaweza kuchangia kusababisha ukazaa mtoto ambaye ana usonji. Kwa hiyo kwa ufupi sababu ni kama hizo. Lakini si sababu moja inatosheleza kwamba mtu kuzaa mtoto ambaye ana, kwamba kuzaa mtoto ambaye ana usonji, hapana. Si sababu moja, zinakuwa ni sababu mbalimbali. Lakini nje na hapo sasa kuna vipimo kwamba labda kwa mama mjamzito ambaye ana mtoto yuko tumboni, baada ya kumzaa yule mtoto labda yuko chini ya miaka 3, na unaona mtoto wako labda kuna mambo kadhaa wa kadhaa kulingana na tuliyoyasema, labda kwamba yamkini anaweza kawa na dalili za usonji, yamkini anaweza kawa hivi na hivi, yamkini mtoto anajitenga, yamkini anafanya hivi na hivi. Kuna namna ya kufanya. Na kipimo cha kwanza wanasema ni developmental screening, ambayo hii developmental screening wanaenda wataalamu, maanake hivi vitu ni vya kitaalamu sana sana. Ndio maana nikasema kwamba Huwezi kutumia sababu moja kugundua kwamba huyu mtoto ana autism, hapana. Kwa mfano nimesema stress, labda mama mjamzito labda alikuwa ameachwa na mume wake, akawa na stress, akawa anaishi maisha magumu, kwamba kasema kwamba zile sababu amezaa mtoto kwamba lazima awe na autism, hapana. Kwenye vipimo, kipimo cha kwanza kama kilichosema kwamba developmental screening. Hii developmental screening wanaenda wataalamu. Wakishafika pale wataalamu wanamwangalia yule mtoto, lakini kabla hawajaenda kuna vitu kadha wa kadhaa ambavyo unakuwa umeshaviona, unaona kabisa huyu mtoto wangu naona kama hapa yuko sawa, ngoja nitafute wataalamu wa haya mambo waje wanisaidie. Kwa akishafika pale yule mtaalamu atakaa naye, akishakaa naye atacheza naye, atazungumza naye, ataona jinsi gani anavyo respondi. Atajaribu kukaa naye, mshirikishe, angalie, manake kama nilivyosema kule nyuma kwamba wale huwaga wapendi kushirikiana, ni watu wa kujitenga. Na kwenye kuzungumza hawezi kuzungumza kama hivyo, wanakuwa kama wana kigugumizi gugumizi, yani hawezi kuzungumza maneno moja kwa moja. Yani wanakuwa na shida katika swala la kuzungumza. Kwa hiyo akishafika pale yule mtaalamu anakaa naye yule mtoto, atacheza naye, ataongea naye, atanani, lakini kuna taarifa atakuwa anakusanya kwa yule mtoto. Kwa hiyo atakapokuwa amekaa naye ataendelea kumchunguza na kuangalia, mwisho wa siku atakuja kugundua kweli huyu mtoto anaweza kawa na shida hii. Hiyo ni aina ya kwanza ya kipimo, kwamba atakaa naye amchunguze kwa kumwangalia. Lakini aina ya pili ya kipimo ni wanasema diagnostic evaluation. Hii diagnostic evaluation hii ni ya maabara zaidi, kwamba wanaenda maabara na wakishafika maabara wanafanya genetic testing, wanampima katika masuala ya kurithi, ma DNA, wanaangalia hizi DNA ziko sawa. Maana nimesema kumbuka kule kwenye vyanzo kwamba wanakuwa wanasababishwa na DNA na ni za kurithi. Kwa hiyo wanapima ule mfumo mzima kwamba mfumo mzima wa kurithi huyu mtoto uko sawa. Wanakuja kwenye neurological, wanapima hiyo neurological test, lakini wanafanya na medical test zingine kadha wa kadhaa za kuweza kutambua kwamba huyu mtoto pengine anaweza kawa na shida hiyo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya vipimo ambavyo wanavifanya kwa ajili ya kujiridhisha kwamba huyu mtoto labda yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo uwezo kaona mtoto labda anajitenga, mtoto labda anakaa mbali, ukasema moja kwa moja na autism, hapana.
Kuna ujumbe hapa anasema, Amos, nimekuelewa sana kaka juu ya ugonjwa wa galactosemia ni Kashinje kutoka Isevya hapo. Lakini pia kuna ujumbe wa kwako anatupata vyema kabisa hapo mjengoni, lakini anaitwa Machanga Emmanuel kutoka Isevya sokoni juu ya mada hii kaandika hivyo, asante. Lakini umezungumza turejee sasa wakati tunaelekea tamati ya kipindi hiki, galactosemia pamoja na autism kwa maana ya usonji, sio? Haya magonjwa yote kuna uwezekano yakawa ni magonjwa ya kurithi kutoka na DNA, ama moja sio la kurithi, moja ni la kurithi. Tukianza na Andrew Amos.
Moja kwa moja tatizo la galactosemia linaweza pia likawa la kulisi. Kwa sababu huyu mtoto hivi vitu anavichukua kutoka kwa mzazi, au yawezekana mzazi ana hilo tatizo, au labda sio yeye, ila labda katika upande wa baba au wa mama yawezekana kuna mtu fulani ambaye alishawahi kuwa na hilo tatizo. Kwa hiyo unajikuta mzazi umefata taratibu zote, kama labda ni masuala ya lishe, umefanya kila kitu, umehudhuria kliniki, lakini mwisho wa siku unaenda kupata mtoto wa aina hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa sana kwamba kabla hatujachukua maamuzi ya kusema kwamba labda kama ulivyosema hapo kwamba huyu mtoto atakuwa labda ni masuala ya ushirikina nini. Kwa mfano saizi tuna programu ambazo tunatembelea mitaa mbalimbali kuwaona watoto mbalimbali ambao wanakuwa na haya matatizo. Ndio kuna baadhi ya wazazi hawakubaliani na matokeo ya kwamba mtoto amepata hili tatizo. Hatimaye anaamua kumficha. Yaani yeye kazi ni kumfungia ndani, ni kumfungia ndani, kumfungia ndani. Kwa hiyo hapo inakuwa inatupa changamoto ili kuweza kuwasaidia watoto na wazazi pia. Mtu mwingine unaweza ukakuta ni stress ndio zilisababisha ikatokea hivyo. Kwa mfano kuna mama mmoja ambaye jana nilifanikiwa kukutana naye. Nadhani baada ya kufanya mahojiano naye nikamwona pia na mtoto, nadhani ilikuwa ni swala zima la stress kwa sababu alipata ujauzito, mwanaume akakataa kwamba huyu sio wa kwangu. Kwa Amekuja kujifungua mtoto anayo tatizo, lakini namshukuru yule mama au yule dada kwa sababu alikubaliana na matatizo, alikubaliana na matokeo, lakini matokeo yake mtoto mpaka saizi anaendelea vizuri. Na nilikuwa naongea naye jana nikamwambia huyu mtoto alipofikia amefikia katika hali nzuri ambapo anatakiwa tu kuna baadhi ya vitu ambavyo bado kidogo, mfano ana hasira. Kuna muda fulani ukiwa unaongea naye anaweza akaongea kama sio mama yake, anaweza akaongea kama sio mtu mkubwa, lakini pia anatakiwa atambue labda thamani ya vitu. Mfano labda kama saizi ukimpa hata daftari anaweza akafanya lolote ile. Kwa hiyo nikasema kama ni kwenye upande wa pesa inaweza kuwa ni tatizo kidogo. Kwa hiyo inatakiwa amepelekwa kwenye kituo maalum ambapo anaendelea kupata hiyo huduma. Nikamshauri kwamba huyu mtoto akisha improve hivi vitu basi anatakiwa aende VETA. Ana uwezo kabisa wa kufanya hiyo vitu. Ni nini nilimsaidia? Alikuwa mwazi, akasaidiwa, akakutana na wataalamu mbalimbali wakamsaidia, na bado tunaendelea kumpa mawazo kwamba kwa hapa mtoto alipofikia hivi ana uwezo wa kuja kukusaidia maishani mwako, sijui ukamkatia tamaa. Kwa hiyo jibu kabisa lilopo kwamba yawezekana usiwe ni ugonjwa wa kurithi, wewe mwenyewe mzazi ndo mwanzilishi wa hilo tatizo. Lakini pia yawezekana wewe umefuata taratibu zote ambazo unatakiwa kuzifata, lakini tatizo likawa umekuja kurithi. Kwa ndo hivyo kwenye upande wa galactosemia, labda
Autism, usonji.
autism.
Na katika usonji mara nyingi huaga ni mambo ya kulisi na mazingira kama alivyosema. Na ndo sababu kuu ambazo tunaweza kusema kwamba zinasababisha ulemavu. Na katika hali ya kulisi ndo hayo ma DNA, kwamba unakuta katika familia kuna shida fulani, DNA katika wakati wa uzazi au katika familia yamkini kusiwe na shida yoyote, lakini wakati wa utungaji wa mimba katokea shida kashikashi, ukakuta inapelekea swala hilo. Na katika mazingira sana sana ni vile vitu vinavyotuzunguka, kwamba umezaa katika hali gani, mtoto amekulia katika mazingira gani. Maana kuna wengine wanazaliwa ni wazima kabisa, anaweza kawa na hata na mwaka mmoja na nusu ikatokea ajali, ile ajali ikapelekea swala hilo. Kwa hiyo si mambo sana sana ya kuamini katika ushirikina kwamba labda inapotokea mtoto ana usonji kwamba kuna michezo twende kwa Kalumanzi na kuuliza huko si wapi, hapana. Unakuta ni mambo ya kulisi na mazingira, na kwenye mazingira sana sana ndo mara nyingi huaga madhara makubwa yanatokea. Unakuta kuna kabla ya kuzaa kama tulivyosema kwenye vyanzo, kabla ya mtoto kuzaliwa, wakati anazaliwa na baada ya mtoto kuzaliwa. Sasa pale kabla ya kuzaliwa ni wakati ambao anakuwa yuko tumboni. Wakati ambao yuko tumboni unakuta mama anajihusisha labda na pombe, anajihusisha na mambo ambayo yako kinyume kabisa. Anakunywa pombe labda, anafanya kazi ngumu. Kuna kazi zingine unakuta mama zinawazidia. Anakula vyakula ovyo ovyo, labda anakula vyakula vichafu, anakula chakula ambacho hakistahili, anaishi katika mazingira mabaya, mazingira yenye miharufu, yani mazingira yenye harufu mbalimbali. Unakuta yale mazingira yanakuja kuasili. Wakati wa kuzaa unakuta ni zile care. Kuna wengine wanaamini kwamba akienda leba labda ameenda kwenye mambo ya uzazi, kwamba akienda hospitalini anaona kama vile ni udhaifu kulingana na zile tamaduni na mila, kwamba naamini mwanamke strong ni yule ambaye anazalia nyumbani, kwa maana nikizalia nyumbani naonekana mimi ndo jembe, mimi ndo mwanamke wa nguvu. Kwa hiyo unakuta yale mazingira anayozalia nyumbani si salama kwake. Na si salama kwake yule mama na kwa yule mtoto. Unakuta anazaliwa katika mazingira ambayo si sahihi. Wale watu hawana elimu ya kutosha, unakuta hawana vifaa vya kutosha, kwa hiyo anazaliwa kimilamila. Unakuta kimilamila mida mingine inaleta shida, inaweza kaleta shida hata wakati ya kuzaliwa. Lakini na baada ya kuzaliwa kwenye mazingira, kuna watu wanapigwa na vitu vizito. Mfano, mtoto anaweza kawa yuko ndani kamdondokea tofali. Likishamdondokea lile tofali ukakuta linakuja kuwaza, kwa sababu vichwa vyao unakuta bado yani kichwa chake hakijakomaa. Kwa hiyo inaweza kadondoka, au unakuta baba mwingine ana hasira, anakunywa pombe, anafanya mambo ya ajabu, anarudi nyumbani ana hasira, anampiga kibao mtoto. Kuna watu wanapigwa vibao mpaka taya linahama kabisa, unakuta mtoto amehama. Kwa hiyo mtoto anaweza kapigwa kibao ukakuta kinavuruga mpaka mfumo wa akili. Mwingine unakuta hata hasikii nje na autism. Kwa hiyo si katika ushirikina tu kwamba ni ushirikina, hapana. Inaweza ikawa ni mazingira au inaweza ikawa ni mambo ya kulisi.
Bwana, ni mambo ni mengi zaidi, tukiwa tumesaliwa na dakika moja hivi. Endelea kutusikiliza, lakini ndivyo ambavyo sisi tunaelekea tamati. Unaweza ukaendelea kusikiliza TaaBoraFm kwa vipindi vinavyofuata. Umemsikiliza hapa Frank Yefta ambaye amezungumzia kuhusiana na ugonjwa wa usonji, lakini pia umemsikiliza Wamsikiliza Amos Andrew ambaye pia ametupitisha kwenye ugonjwa wa galactosemia ambao amezungumza hapa kwa kina zaidi, lakini kufahamisha tu kwamba mwenye usonji lakini pia mwenye galactosemia naye hajalogwa wala hajafanywa chochote ambacho ni mambo ya kibinadamu huku. Mimi nikwambie tu kwamba yote ni mipango ya Mungu, lakini pia ndio maana kwa sasa serikali nao kwenye autism, mambo ya usonji kwa wanapiga kelele sana watu kufichwa nini. Wazazi watoeni watoto wakapate haki zao za msingi. Usione kwamba pale ndo mwisho wake wa maisha, hawezi kufanya chochote. Kuna kitu ambacho anaweza akakifanya. Endelea kusikiliza TaaBoraFm kwa niaba ya wale wote ambao umewasikiliza kwa siku ya leo. Naitwa Faustin Madirisha, tukutane kesho ndani ya Amka na Taa Bora saa 1 mpaka saa 4 kamili za asubuhi.
Kipenzi.